Namna ya kupata ushindi katika Kristo. Imani inakupa uwezo wa na nguvu za kushinda adui. Kazi kupata mafanikio katika maisha yetu inahitaji sana tuweze kuwa na imani. Watu wengi sana wanakosa mfano wanapokuwa katika mambo mengi, wanakosa imani. Hebu tunaweza tukaangalia mifano kadhaa katika Biblia. Mfano wa kwanza ni mfano wa Musa wakati anatokewa na Mungu mwenyewe kwa wakati wa kwenda kuwakomboa wana wa Israeli. Pale katika kile kitabu cha Kutoka 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10, ukiendelea na fungu la 11, hapo ndipo utaweza kuona jinsi gani ambavyo Musa alikuwa na maswali mengi. Maswali mengi aliyokuwa nayo Musa yalikuwa ni kigugumizi, uwezo wake wa kuweza kutenda kazi, imani ya watu wale wanaomzunguka kwamba labda watamuonea mashaka kwa kila anachokizungumza, na wakati mwingine alikuwa akikosa confidence ya kuweza kueleza kwa sababu ya matatizo mengi aliyokuwa nayo, lakini alikuwa ameshaitikia wito wa Mungu na Mungu alikuwa amempatia nafasi ya kuweza kwenda kuwakomboa wana wa Israeli, hasa pale unapokuwa unamwangalia kijiti kinawaka, anaitikia kila kitu, anaambiwa vua viatu vyako, ameitikia. Lakini mwisho wa siku anapoambiwa kwenda kufanya kazi, anakuwa ni mtu ambaye ana mashaka. Mfano wa pili ni mfano wa Joshua, ambapo ukienda kusoma pale katika kitabu cha Joshua 2 yote, ukienda kusoma pale ndipo utakapoweza kuangalia kisa cha kisicho na imani. Anatoa sababu, tathmini na kuleta hofu, mashaka na hatimaye huleta ulegevu, kushindwa na kukata tamaa. Huleta kushindwa kabisa na kukosa imani katika utendaji wa kazi. Siku zote katika maisha yako unapokuwa ukifanya kazi yoyote ama ukifanya jambo lolote, ninakuomba usiweze kukata tamaa. Mfano, wakati mmoja mke wangu alikuwa na mimba kubwa sana, na wakati huo alikuwa akihitaji kwenda hospitali kabla ya mwezi mmoja. Lakini unashangaa mtu anaanza kukwambia, oh, hospitali wanadai hela za gloves, mara sijui nini, mara akifika pale manesi, mara akiwa muoga, mara atapasuliwa, mara nini, mara pesa za kwenda kutengenezea. Lakini hayo yote ni mambo ambayo yanakuwa yanaleta mashaka katika maisha ya watu. Yanaleta vijana wengi wanashindwa kuoa kwa sababu ya kuweza kuogopa kwamba kuna gharama kubwa katika maisha ya baadaye wanapokuwa wakitaka kupata watoto ama kuishi katika maisha ya ndoa. Mfano, apate pa kuishi, mara atapata chakula, mara sijui nini, atafanyiwa operation, mara inahitajika nguo pea 10 au pea 8 na kadhalika na kadhalika. Watu wamekuwa wakiwapatia watu hofu katika maisha yao, na hapo wamekuwa wakiwafanya watu washindwe hata kufanya maisha yao mengine, na hapo wamekuwa wakiwafanya wao washindwe hata kuweza kuwa na ujasiri wa kuweza kusimama katika kazi, na hivyo wamewafanya watu wameshindwa kuwa na uwezo wa kuweza kusimamia kazi zao, au wanapokuwa na mitaji midogo, wanapokuwa wakihitaji kuanza kufanya kazi, wanapokuwa wanaambiwa kwamba mtaji wa kazi fulani unaweza ukaanzia shilingi 300,000, milioni 2, 500,000, 800,000 na kadhalika. Lakini mtu anapokuwa na wakati kumbe una uwezo wa kusimama hata na shilingi 10,000 ukaanza kuuza karanga taratibu, huku ukifanya kazi zingine pia, ukigawa muda wako na kuweza kutafuta kipato kingine nje na hiyo kazi. Kipindi cha kazi unaenda katika kazi hiyo, wakati mwingine unafanya kazi nyingine unaingiza pesa, huku ukiendelea kufanya kazi na kumwomba Mungu. Lakini wanasahau siri ya mafanikio ambayo ni kubwa na ambayo inaweza ikafanya watu wengi wanaweza wakafanikiwa, na hivyo wanakuwa wakianza kuwapatia vikwazo, wasiwasi, na sababu nyingi kadha wa kadha. Ulimuona fulani, mbona fulani hakufanikiwa, mara alianzaga na mtaji wa hivi lakini hakuweza kufika popote. Lakini wanashindwa kutambua kwamba Mungu anaweza akatenda kitu katika maisha ya mwanadamu bila kuchagua nafasi aliyonayo ama kipato alicho nacho ama uwezo wa kitu alicho nacho. Anaweza akatumia hicho hicho kidogo ulicho nacho, na ndiyo maana unaona pale Yesu Mungu anamwambia Musa anamwambia una nini mkononi mwako? Anasema nina fimbo, na hiyo fimbo akamwambia itupe chini, ikageuka ikawa nyoka. Lakini hatimaye hiyo fimbo ndio iliyoweza kumpatia imani ya kuweza kuanza kufanya kila ambacho Mungu alikuwa akimwagiza. Sasa unaweza ukaenda pamoja nami ukaenda kuangalia kwamba ni kweli katika zama hizi, wakati ambao maarifa yameongezeka, watu wamekuwa wadadisi, wakitoa tathmini, wakiangalia vitu kwa kina, wakiwa wakikaa kwa kujadili na kuweza kuangalia kwamba hiki kitu je, kinaweza kikazalisha nini, na hatimaye kuweza kuleta mafanikio makubwa katika maisha, na hatimaye kuweza kuleta uwezekano wa mtu kuendelea katika maisha yake, na hivyo huwafanya watu wengi washindwe kuweza kufanya maisha yao yaweze kuwa salama katika maisha ya siku za usoni, na ambapo wanakuwa wanawafanya watu waweze kuwa na mashaka na kuweza kushindwa kufanya mambo. Kuna watu wanashindwa kuwapatia watu matumaini wanapokuwa wakiwafata katika ushauri, wanapokuwa wakiwafata katika mianzo ya matatizo yao, wanashindwa kuwapatia jambo ambalo linaweza likawasaidia katika maisha yao. Wanashindwa kuwaweka katika mikono ya Kristo, na badala yake wanawapatia mashaka mengi. Mfano, wewe unapotaka kuoa sasa, inatakiwa uwe na nyumba kubwa, uwe na gari, uwe na pesa, uwe na nini, uwe... Ndoa haiwezi ikakaa kwa kufata hivyo vitu, na wala Mungu hawezi kusimamisha kitu kwa kuweza kufata wingi wa mali ama wingi wa hekima ulio nayo. Mungu anaangalia kile ambacho kinaweza kikakusaidia katika maisha yako katika wakati wowote unapokuwa ukimhitaji. Imani yako ndiyo itakayoweza kufanya mambo ambayo yanaweza ya kuwahamisha mlima, kama alivyokuwa akizungumza na wanafunzi wake akasema kwamba mungekuwa na imani mungeuambia huu mti wa mforosadi ng'oka na ukajitupe baharini, nao ungewatii. Lakini kwa sababu imani yenu ni ndogo, basi haiwezi ikafanya kitu chochote. Basi mumuombe Baba wa mbinguni, naye aweze kuwajazia imani tele itakayoweza kuwapatia nguvu wa uwezo kuweza kusimama na kuweza kushinda. Unaweza ukaangalia visa vingi ambavyo vinaweza vikawepo. Joshua anatuma wapelelezi wakati wanapokuwa wakikaribia katika mji wa ahadi. Wale watu wanapokuwa wanakuja pale, ukienda kusoma katika kile kitabu cha Joshua 2, wanaleta maswala ya ajabu. Wameenda huko watu 12, wamerudi kila mmoja na maswala yake. Anakuambia wale watu tuliona ni wakubwa, wanene, warefu, sisi tumejiona kama vipanzi, hatuwezi chochote. Lakini Mungu leo ni wito wake, anasema kwamba iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiofu, kwa maana Bwana Mungu wako ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala hata kuacha. Ukisoma katika kile kitabu cha Kumbukumbu cha Torati 31 mstari wa 6 ndipo utakapopata hayo maneno. Anasema iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwe na hofu, kwa maana Bwana Mungu wako ndiye anayekwenda pamoja nawe, hakutapungukiwa wala hata kuacha. Mungu ni mtu ambaye anakuwa pamoja nasi hata kama tupite katika nyakati ngumu kiasi gani, hata kama tupite katika majaribu magumu kiasi gani. Lile unalolifikiria wewe ni jambo gumu, lakini yeye anaweza akafanya na likawa vizuri kabisa. Anasema katika kile kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 14 mpaka wa 16 kwamba watu hawa neno la nabii Isaya lilipotimia katika masikio yao, watu hao watasikia lakini wasielewe, wataona lakini wasielewe, na wataambiwa lakini wasisikie, ili liweze kutimia neno machoni mwao kwamba kizazi kinapokuwa kikiendelea kukua, ndipo maarifa yanapokuwa yakiongezeka, watu wanakuwa wakitathmini hata baada ya miaka 50 ijayo, watu wengine wanakuwa wakihofu. Lakini hayo yote nikwambie mpendwa, hata katika kitabu cha Ufunuo anasema kwamba watu watakuwa na hofu na kuweza kutazamia mambo mazito yatakayopata ulimwengu. Hilo halina haja ya kuweza kulifikiria sisi. Sisi tuna kazi moja, kuweza kuweka mikononi mwa Mungu kila kazi yetu ya mikono yetu. Katika Vizazi vyetu, watoto wetu, familia zetu, ndugu zetu na jamaa zetu mikononi mwa Mungu, badala ya kutegemea hekima yetu na maarifa yetu, usomi wetu, digrii zetu na kila aina ya kila kitu tulicho nacho katika maisha yetu. Hakuna kitu kinachoshindikana mbele za Mungu. Na unapoenda ukasoma pale katika kitabu cha Yohana 4 mstari wa 24 anasema Mungu ni roho, nao wanaomwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Hivyo haina haja ya kuwa na mashaka yoyote. Unapomwabudu Mungu, amini kwamba Mungu anaweza, Mungu anatenda. Hata kama uwe na shilingi 200, hiyo hiyo inaweza ikakusaidia wewe kuweza kupata pesa kubwa na ndefu ya kuweza kukidhi mahitaji yako, na mtaji wako unaweza ukaendelea kusimama. Wakati mwingine unaweza ukawa na mashaka kwamba mimi huu ugonjwa ulionipata naweza nikafa na nisiamke tena, lakini mimi nikwambie mpendwa, ukifa ama ukiishi, jua kwamba Mungu ndiye amependa uweze kupitia hayo yote. Haina haja ya kuweza kuamini kwamba katika ugonjwa wangu kuna mkono wa mtu, ama katika kifo cha ndugu yangu kuna mkono wa mtu. Muogope yeye mwenyewe tu anayeweza kuua na kutoa roho. Hiyo ndiye anayeweza kufaa kuogopwa, lakini mwanadamu mwingine yote anapaswa kuheshimiwa na kupewa tu nafasi ya kuweza kuwa pamoja katika ujumuiko katika familia yako na maisha yako. Asikupatie wasiwasi wa kusema kwamba utamaliza nini, utaanza nini, na utakwenda nini, utavaa nini, utakula nini, utakuwa nini, utafanya nini, na maisha yako ya baadaye yatakuwaje. Hiyo yote ni hofu ya shetani anayokuwa akileta katika maisha. Ukikumbuka katika kile kisa cha yule binti aliyekuwa akitokwa na damu miaka mingi, na wakati Yesu alipokuwa akipita katika kile kitabu cha Yohana 4 mstari ni kwenye ile Marko 5 mstari wa 33, ukisoma pale mpaka mstari wa 34 utapata hicho kisa cha yule mwanamke aliyekuwa akitokwa damu miaka mingi, lakini kwa imani tu alipokuwa akipita katikati ya watu wengi mpaka akagusa upindo wa vazi la Kristo, hapo ndipo alipoweza Kristo kusikia katika nguvu ya hali ya juu, alipoweza kusikia na kuweza kuona kwamba kuna mtu ana uhitaji, kuna mtu, kuna nguvu imetoka katika mwili wangu na kuweza kufanya kazi ambayo nimepewa kuja kuitenda katika ulimwengu. Hapo ndipo alipoweza kumgeukia na kumwona ni mwanamke aliyegusa vazi lake na pindo lake, akamwambia, binti, imani yako imekuokoa. Hivyo ni imani inayoweza kutenda kitu. Unaweza ukasema mimi naweza nikaona ni kitu kikubwa sana, maybe labda kuna mtu mwingine anamiliki gari, mimi siwezi kuimiliki, siwezi kuwa na nyumba. Hayo yote ni mawazo potofu kwamba mimi ninaenda kucheza na timu. Mfano, kuna watu wanaweza wakawa wanaenda kucheza na timu ana hofu kwamba mimi naenda kucheza sijui na Manchester United. Sasa unafikiri kwamba Manchester United ni jina na ni klabu ina uwezo, lakini uwezo wa kuweza kupigana na kushinda huko mikononi mwa imani yako ambayo wewe kwayo ukiwa na imani unaweza ukashinda. Hawataweza kwani kwa wanaweza wakawa wachezi, sina wao wana miguu tena wana experience kubwa, ni watu wakubwa, mara sijui nini, hao utawaweza. Mimi nikwambie mpendwa, unaweza ukashinda wakati wowote ukiwa na imani, chochote kinawezekana. Kama endapo huyu mwanamke aligusa upindo wa vazi la Kristo kwa imani tu, na yule mwanamke na yule baba aliyekuwa akiuguliwa na mtoto wake nyumbani akamwambia usilie, imani tu, amini tu kwamba nimetenda. Nenda nyumbani utamkuta mwanao akiwa ni mzima. Na alipoenda nyumbani akamkuta mtoto wake ameamka. Imani inaweza ikatenda, imani ina nguvu, imani ina uthibitisho. Yale unayoyaamini wewe, yale unayoyatamka wewe katika maisha yako, hayo ndiyo yanaweza akakuletea destiny, good destiny. You can't give up for everything. Na naamini kwamba kuna watu ambao wanaweza wakawa na mifano mingi ya kuweza kukupotosha na kukuangusha, lakini wewe kaza macho yako katika Kristo. Mfano mmoja ni mzuri. Wenzetu wazungu wanapokuwa wakitembea mara nyingi huwa waangalii chini, lakini wanaamini kwamba ajali ipo, unaweza ukajikwaa na ukaanguka, lakini Hawaamini kwamba ninaweza nikajikwaa na nikaumia na nikafa. Wanaamini kwamba hata kama nikiteleza nikadondoka, hiyo ni sehemu tu ya kuweza kunijenga, kuweza kuingia katika mstari ambao ni mnyoofu na kuweza kufanya mambo makubwa. Lakini sisi Waafrika tunatembea tukiwa tunainamisha vichwa vyetu, tukiangalia chini, kana kwamba tuna hofu na kujikwaa kwamba kidole chetu kitatoka kucha. Mara kuna mwingine anakwambia nitaugua na sitoweza kupona huo muda ambao nimepona. Lakini ukiwa na imani huwezi ukajikwaa. Ukiwa na imani katika Kristo huwezi ukapata tatizo lolote. Hebu twende tukacheki katika kitabu kile cha Yohana 11 kuanzia mstari wa 15, 14 na 15. Pale tunaweza tukapata kisa cha Lazaro ambaye aliyekuwa amekufa. Yesu alipokuwa akiwaambia wanafunzi wake kwamba ndugu yetu amelala, wao wanamuuliza kama amelala ataamka. Hivyo Yesu halikuwa ana kumaanisha kwamba ndugu yetu atakuwa amelala, ila alikuwa anamaanisha kwamba ndugu yetu amekufa. Ndipo alipoweza kuamua kuwaweka wazi baada ya kuwa kwamba wao bado wana hali wakisema kwamba yule ndugu yetu amelala basi ataamka. Ndipo alipowaambia wazi kwamba ndugu yetu amekufa, ninakwenda ili nikapate kumwamsha tena. Ukienda katika ule mstari wa kuanzia mstari wa 24 na 25, hapo ndipo ninaweza nikasoma. Anasema mstari wa 24 na 25, anasema walipokuwa wamekwenda kumlaki ndugu zake na Lazaro, Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo wa siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Yeye anayeniamini mimi, ajapokufa anaweza kuwa anaishi. Kwa sababu ukiwa na imani una nguvu. Ukiwa na imani una uwezo wa kushinda majaribu. Ukiwa na imani una uwezo wa kufanya kitu chochote katika maisha yako, na hata kama utachelewa ni wakati tu, lakini sio kwamba umeshindwa. Unapojikwaa sehemu sio kwamba umeanguka. Na ndo maana huwa na washauri kila siku kwamba unapokuwa ukijikwaa usilie. Usihangaike sana na maumivu kwa wakati mrefu ukifikiria kwa nini hili limenipata, ila amka na uweze kusimama kwa ajili ya kuweza kuendelea na safari. Usiweze kuangalia kila ambacho kinakuwepo katika maisha yako kwa wakati huo, ila mtizame Kristo, naye muweke mbele, naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Mstari wa 28 ndipo Yesu alipoweza kumuuliza hivyo Martha. Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki kwa kuwa wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu, yule aliye ajaye ulimwenguni. Naye alipokwisha kusema hayo, akaenda zake akamwita umbu lake Mariamu faragani akisema, Mwalimu yupo hapa anakuita. Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea. Fungu la 30. Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo pale alipokuwa amemlaki Martha. Basi wale Wayahudi walipokuwepo, Wayahudi wakimfariji Mariamu, wakamwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, wakamfuata huku wakidhani ya kuwa anakwenda kabrini ili aliye huko. Watu walikuwa wakifikiri kwamba Yesu anaenda kulia. Walikuwa wakitathmini wakisema kwamba na yeye mbona angekuwepo asingekufa, mbona si huyu ndo aliyemponyesha yule mtu, huyu ndiye aliyempatia yule mtu hawaweze kupona, yule kipofu akamfanya asiweze kuweza kuwa kipofu. Ukienda katika lile fungu la 32, fungu la 32, ukienda pale utaangalia jinsi Kristo alivyokuwa akiendelea katika operation yake ya kuweza kuwa. Ndipo tunaenda katika lile fungu la 32, Yohana 11 mstari wa 32, anasema basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu Na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwepo hapa, ndugu yangu asingalikufa. 33. Basi Yesu alipomwona analia, na wale Wayahudi walipofuatana naye analia, aliugua rohoni, akafadhaika na roho yake, akasema, mmemweka wapi? Hilo ni swali ambalo kila wakati tulikuwa tukiulizwa. Hata Adamu wakati alipokuwa ametoka pale bustanini, unakumbuka hata Mungu mwenyewe alimuita pale Mwanzo 2, anamwambia Adamu, uko wapi? Na daima huwa tunaitwa katika mapito yetu tuweze kugeuka na kusikia sauti ya Kristo, tuweze kugeuka na kusikia sauti ya Mungu, na kuweza kutambua kwamba tunaitwa ili tuweze kugeuka na kusikia sauti ya Mungu na kuweza kuangalia kwamba ni wapi ambapo tumeanguka, ili tuweze tukatengeneze maisha yetu. Anamwambia, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utizame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalia jinsi alivyompenda. Basi wengine wao wakasema, je, huyu angelimfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya huyu asife? Watu wanakuwa na maswali. Watu wanapokuwa wanaona matatizo katika maisha yako mpendwa, wanakuwa wanajiuliza mambo mengi. Hata kama una imani wewe ni Mkristo, watu wanakuwa wakitafuta sababu nyingi na kusema kwamba je, kama ni yeye ni Mkristo, kwa nini ameyapata haya? Kwa nini amemfika haya? Na kwa nini amekuwa hivi? Na kama yeye ni kweli, kuna wakati mwingine mpaka watu wanakata tamaa na kusema kwamba kweli hii huenda labda mimi nina makosa. Lakini nakwambia mpendo, huna makosa yoyote, bali ni mapito ambayo Mungu anaruhusu ili uweze kukamilika na kuweza kutendeka, ili uweze kuwa na imani iliyo thabiti. Tunaenda kwenye fungu la 36. Basi Yesu wale akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Swali ambalo Yesu anapofika katika jiwe, anapofika katika kaburi, anapofika katika maisha yetu mpendwa, huwa anauliza liondoeni jiwe. Ondoa tatizo lote, mashaka, ondoa wasiwasi, ondoa masuala ya theolojia na masuala yasiyokuwepo katika maisha yetu. Ufahamu wetu unapofika mwisho, Yesu anatuambia liondoeni jiwe. Tunapofikia mwisho wa kuweza kufikiri na kuweza kutambua, anatuambia tuliondoe jiwe. Je, ni mara ngapi sisi tumeliondoa jiwe katika maisha yetu? Je, huenda mashaka yetu yamekuwa ni kikwazo cha kuweza kusikia sauti ya Mungu, ama huenda mashaka yetu yamekuwa ndicho chanzo cha kuweza kushindwa kuweza kuendelea katika mitaji ya kazi zetu? Je, mashaka yetu yamekuwa ni matatizo ya kuweza kushindwa kuweza kufanya ndoa zetu ziweze kudumu? Je, mashaka yetu yamekuwa ndiyo chanzo cha kuweza kuleta magonjwa katika maisha yetu? Kwa maana ninaamini nisipovaa sweta baridi ikinipiga naweza nikaugua emonia. Lakini kwa jina la Yesu nikwambie, hakuna emonia katika maisha yako. Hakuna baridi yoyote itakayokupata na kuweza kushindwa kuweza kufika. Wengine wanasema eti tahadhari ni kubwa kuliko kinga. Ni kweli, lakini hayo yote kama bila Kristo hakuna chochote mpendwa. Tahadhari yako, uelewa wako, udaktari wako, shahada yako, ukubwa wako na vyeo vyako vyote ulivyo navyo, hakuna chochote bila imani kwa Kristo. Hakuna chochote kinachoshindikana kwa Kristo ukimpatia maisha yako. Omba, soma neno na mwambie Mungu shida yako, yeye atatenda kwa wakati wake. Hakuna kitu kinachoshindikana katika maisha, hakuna. Hayo yote ni mitizamo ya wanadamu kuweza kukwambia kama yule alianza mtaji wa shilingi 10,000 akaanguka, je, wewe leo utaweza? Mwingine alikuwa anauza unga lakini akashindwa, mtaji wake ukaanguka. Lakini wewe mpendwa, unaweza ukasimamaje katika maisha yako kama endapo unakuwa ukifata mawazo na maoni ya watu? Nakwambia mpendwa, leo usithubutu kusikiliza maneno ya watu, sikiliza sauti ya Mungu. Je, umeliondoa jiwe katika maisha yako? Umeondoa mashaka, umeondoa matatizo yanayokukabili, umemwomba Mungu, umetubu na kuweza kujisalimisha katika mikono ya Mungu na kuweza kujitathmini na kuweka maisha yako mikononi mwa Kristo. Je, umeweka nini? Anasema liondoe jiwe. Tukienda katika lile fungu la La 43. Basi wakaliondoa jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema. Kabla ya hapo Yesu ajalia, Yesu akasema liondoweni jiwe. Akamwambia, Bwana, ananuka sasa, amekuwa maiti, ana siku 4. Yesu akamwambia, mimi nimekuambia ya kwamba ukiamini hutaona utukufu wa Mungu. Yesu akamwambia, ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Imani yako umeweka wapi leo? Imani yako umeweka wapi mpendwa? Imani yako umeweka katika maneno ya watu, watu wanatheolojia, watabiri wa hali ya hewa, umeweka katika mambo ya watu waliosoma degree. Je, umeweka imani yako kwa mtu gani? Je, wewe umeweka tumaini lako kwa mtu gani mpendwa? Umeweka tumaini lako kwa watu wa aina gani? Je, umeweka kwa wasomi wa dunia hii? Je, umeweka kwa wanasayansi? Je, umeweka tumaini lako kwa watu wanaopita, wenye nyama na wenye kuugua na wenye kufa kama wewe? Je, umeweka tumaini lako kwa nani leo mpendwa? Yesu anaita leo, anasema liondoweni jiwe. Kwa maana ukiamini hii leo tu utaona utukufu wa Mungu. Ukiamini hii leo tu, imani tu ndiyo iliyomfanya yule mwanamke akaweza kupona ugonjwa wake wa kuweza kutoa damu kwa miaka yote aliyokuwa akiugua. Imani yake tu ndio iliyomponyesha yule mtoto wa yule baba aliyekuwa akiongea naye wakati akiwa sokoni, akimwambia kwamba nenda tu nyumbani utakuta mwanao yuko mzima. Naye alipoenda nyumbani kwa imani akamkuta amenyanyuka na yuko katika kitanda anakunywa uji. Hebu wewe imani, imagine kama ungekuwa ni mimi leo au ni wewe leo, kwa maneno tunayoyasikia katika mitaa, katika maisha yetu, kwa watu wanaotuzunguka na washauri wengi waliosomea na waliobobea katika mambo mbalimbali ya fani, katika masuala ya ndoa, wengine wanashauri katika masuala ya kazi, wengine wanashauri katika mitaji, wengine wanashauri kwa masuala ya afya, wengine wanashauri katika masuala ya mavazi na kadhalika. Je, wewe imani yako unaweka kwa mtu gani? Je, imani yako umeweka kwa Mungu? Je, wewe utoamini leo tu utaona utukufu wa Mungu? Hivyo Yesu anakuita leo na kuweza kusema kwamba hayo yote, hilo jiwe unaloliona zito, unaloliona jaribu kubwa kwako, lakini kwake yeye linashinda. Hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Mpendwa, ninakuita katika masaa haya uweze kurejea katika mikono ya Mungu na uweze kujisalimisha. Imani yako tu, maneno yako tu. Na kama ukisema mimi nikiwa nikiendaga katika kazi yangu asubuhi siwezi kukopesha, hiyo ni imani kwamba nikikopesha watu watakuwa wanakuja kunikopa tu. Mara nikitoa hela asubuhi watu watakuwa wanakuja tu wananiomba. Mara nikisikia kidole changu kikiwasha, hizo ni imani, lakini sio kwamba nazikataa ama nazipinga, lakini imani yako ilipo ndipo na mali yako ilipo. Mpendwa, ninakuomba uweze kujikabidhi katika maisha yako katika Kristo na
Baba.
uweze kufanya maamuzi leo kuweza kumtegemea Mungu na sio wanadamu, sio ushauri wa mwanatheolojia, sio ushauri wa msomi wa chuo kikuu, sio msomi ushauri wa mtu aliyekuwa na stashahada, rais, waziri.